Si zaidi. Manake unaweza kuomba jambo moja akakupa mambo mengi kulikoni yule aliye mbali. Anaomba moja anapewa hilo hilo moja, anaomba 10 anapewa moja. Wewe unaomba moja unapewa 10. Kwa maana amesema wewe ni kama mboni ya jicho lake, chochote unachopitia anakiona. Wewe uliyekanyaga ndani ya hizi siku tatu, huu moyo usiwe mzito kwenye kupokea kile kinachotolewa hapa madhabahuni. Amini tu, yamekwisha kutokea, nayo yamekuwa ni ya kwako. Sema amina. Ninaposema hivi, nimepokea taarifa mbili zinazofanana. Na taarifa hizi nyingine nilipokea kabla haijaanza hii semina ya siku tatu za thamani ya maisha yako. Unajua niliposema jana shika kichwa, unajua sasa hivi adui analenga kichwa. Adui analenga kichwa. Yaani anataka kukuvuruga mfumo wa kichwa chako ili hii mikono isiwe na nafasi ya kufanya kitu chochote, kwa sababu mashauri ya mikono yanatoka kwenye kichwa. Ufanye nini kunatoka hapa kichwani. Uanze na lipi kunatoka hapa kichwani. Kwa hiyo huyu joka sasa ameanza kushambulia vichwa. Yaani anawachanganya watu washindwe kuelewa. Sasa hii siri baada ya kuigundua ndani ya hizi siku tatu, ambayo leo ni siku ya tatu, nimepata watu waliofunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa iweje wewe unayeshiriki hapa, unayenifuatiza katika haya maombi, iweje wewe ambaye uko hapa karibu yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize. Kuna operation inaendelea kwa siri sana, wewe usioijua. Ndio maana nikakwambia mwambie jirani yako mshukuru Mungu tu. Mshike bega mwambie mshukuru Mungu tu. Alafu mwambie unauona huu mwili. Mwambie unauona huu mwili. Mwambie ndani yangu kuna kiongozi amenisimamia. Huyu kiongozi ana nguvu kuliko huu mwili wangu. Na ndio maana wamenishindwa. Mimi nasema hivi, wakati tunaendelea na haya maombi, kuna watu wanajiungamanisha hapa kwa njia ya simu, kwa njia ya YouTube, Facebook, Instagram, wanajiungamanisha. Watu wanafunguliwa. Nikapata ujumbe, nikaambiwa kuna mtu alijiungamanisha katika maombi, ghafla alipokwenda kuomba kazi akapata kazi. Lakini alipoingia ofisini aanze kazi akapata kizunguzungu pale pale. Ndio maana jana nikasema shika nini? Hii taarifa nimeipata leo. Yaani ameomba kazi, halafu anafika tu ofisini aanze kazi, kizunguzungu. Sasa umeona thamani ya maisha jinsi inavyopambaniwa na maadui. Wanajua tu wewe Mungu amekufanya kuwa kichwa wala sio mkia. Wanachokifanya ni kukivuruga hicho kichwa chako. Amerudi nyumbani, amepona. Akitaka kwenda kazini, kichwa kinauma. Nini shetani anatafuta? Joka ameanza kushambulia vichwa. Joka anaanza kutafuna kichwa. Yaani anachokifanya ni kutafuta kile unachokitegemea, anakishambulia. Yamkini yupo mtu hapa ana leseni kabisa ya ufanya biashara, ana leseni ya udereva, ana leseni ya kila kitu. Lakini mbona kila anapopeleka leseni yake, anapeleka cheti chake aombe kazi, mbona hapewi kazi? Na ni mtu ambaye ukiangalia ile nani yake ni kwamba inakubalika mahali popote. Lakini mbona akipeleka maombi hamna chochote? Shetani amepiga pale unapotegemea. Amejua hapa ndo unapotegemea na ndipo utakapoinuliwa kwenye uchumi.
Ndio maana leo nimesema nitagusana na mtu mmoja baada ya mwingine. Baada ya hili tukio utakwenda kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Sema amina mahali ulipo. Sema amina kubwa mahali ulipo. Sema tena amina yenye nguvu mahali ulipo. Ujumbe wa leo utaandika: liko tumaini jipya katika mti uliokufa au katika mifupa mikavu kuwa hai. Lipo tumaini jipya katika mti uliokufa au mifupa mikavu kuwa hai. Lipo tumaini jipya katika mti uliokufa au mifupa mikavu kuwa hai. Lakini katika mti uliokufa tumaini liko wapi? Huu mti uliokufa halafu tunasema unaweza ukachipua tena ukawa hai. Tumaini lake liko wapi? Lazima tuende kwenye chanzo cha uharibifu wa ule mti. Kwa nini ulikufa ule mti? Kama ni mizizi ndio imesababisha isilete chemichemi katika shina, shina likapeleka maji katika matawi, matawi yakaanza kustawisha majani, majani yakatengeneza kivuli ili shina lisije likapatwa na jua na ile mizizi isije ikapatwa na jua, ili mti uendelee kustawi. Ni kitu gani kilichosababisha mti kufa? Ni kwa nini kwenye maisha yako ulikuwa ni mtu wa kujiamini, ulikuwa ni mtu ambaye kila unachokifanya kinafanikiwa, kila unachokitengeneza kinakuwa, lakini kilichosababisha kufa ni kitu gani? Wapi mwanzo wa kufa kwenye mafanikio yako? Wapi mwanzo wa kuanguka thamani ya maisha yako? Wapi kulipoanza hilo tatizo? Ukitafuta utagundua kuna chanzo kilikuwepo. Ndio hapa ninasema kuna maisha haya ya mwilini na kuna maisha ya rohoni. Unapolitengeneza jambo katika mwili lionekane kwa macho ya damu na nyama, manake halikuanzia kwenye macho ya damu na nyama, ila lilianzia ndani kwenye wazo lako. Mimi nataka nihakikishe mwaka huu nimejenga nyumba, manake umeanza kutengeneza wazo kwanza. Sasa lile wazo ni maisha ya rohoni. Roho inakuamrisha fanya hivi. Biblia inasema katika kile kitabu cha Mwanzo, Mungu alitulia juu ya vilindi vya maji. Kwa neno akaanza kuumba vitu kwa neno. Kwa neno akasema na iwe miti, ikawa nini? Alitulia kwanza. Neno kutulia manake alikuwa akitafakari, nitengeneze kitu cha aina gani kwenye hii dunia ambayo ina giza na maji mengi. Hakuna kitu. Alitulia juu ya vilindi vya maji akitafakari atengeneze kitu gani. Kwa hiyo kuna maisha ambayo kumbe tunaishi maisha ya rohoni na maisha ya mwilini. Sasa kipi chenye thamani kati ya maisha ya rohoni na maisha ya mwilini? Chenye thamani ni yale maisha ya rohoni, kwa sababu maisha ya rohoni ndiyo yanayotengeneza mfumo wote wa maisha ya mwilini. Na ndio maana adui atakupiga mwili we, atakupiga mwili we, lakini hauwezi kufa. Ila akigusa roho yako, basi tena amemaliza maisha yako. Wakati Ayubu anaendelea kuwa mkamilifu mbele za Mungu, Biblia inasema shetani alipohudhuria kwenye kikao alichokuwa ameketi Mungu na malaika zake wakitafakari juu ya utukufu waliomtengeneza mwanadamu, ya ukamilifu wa wanadamu, shetani akajihudhuria. Alipojihudhuria, lengo ni kwamba alijionyesha yupo na yeye miongoni mwa wale walio katika nini? Nchi. Mungu anamwambia shetani, je, hujamuona mkamilifu wangu Ayubu? Shetani akasema nimemuona, isipokuwa sasa siwezi kumkaribia kwa sababu umemzingira kwa wigo wa moto. Hebu niruhusu ama hebu viondoe vile. Maana shetani hana uwezo wa kuviondoa. Mungu anavyokubariki wewe, shetani kuviondoa ni vigumu, mpaka apewe kibali na Mungu. Na kwa nini anapewa kibali? Anapewa kibali kwa sababu shetani ana uwezo katika mikono yake. Amesema vyote vipo katika uwezo wako, yani uwezo wa kukujaribu wewe.
Na lengo Mungu kuyaruhusu hayo, anataka kuona ukamilifu wako wakati wa mafanikio na wakati wa dhiki. Una ukamilifu gani? Wangapi leo wameomba Mungu nibariki nipate hichi, baada ya kubarikiwa wamemsahau Mungu. Baada ya kuinuliwa wamemwacha Mungu. Wangapi? Wapo wengi. Manake hawa sio wakamilifu. Hawa ni watu ambao wanatafuta, wakipata watumie, wasahau shida walizopitia. Na ndio maana hata wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri, Mungu hakuwapeleka kwanza moja kwa moja kwenye raha, aliwapitisha jangwani kwanza. Kwa sababu kama angewatoa katika nchi ya Misri halafu akaiona Kanaani pasipo kuikuta bahari mbele yao, wasingeona utukufu wa Mungu, wasingeona Mungu kwamba anaweza, wasingejua kwamba Mungu ndo ametutoa katika nchi ya utumwa, wasingeona kwamba Mungu ndo ametupigania sisi. Kwa hiyo Mungu aliwapitisha jangwani kwanza wapate nafasi ya kumwabudu yeye. Na kwenye lile jangwa bado akapitia mazito na magumu. Ilifika wakati wakamwambia Musa, yaani umeona sisi kule kwa kuwa hatuna makaburi kule Misri, umeamua sasa uje utuulie hapa jangwani na njaa. Kwa nini Mungu amewatoa katika nchi ya mateso bado anawapeleka katika nchi ya mateso? Yaani kuna wakati unachukua maamuzi ya kuja kanisani, unasema kule mimi nakwenda kupokea uponyaji wangu, lakini mbona naenda kusali, naombewa kweli, nakutana na mchungaji Segera ananiombea, lakini mbona bado? Sikiliza nikwambie, Mungu anakupitisha kwanza kwenye jangwa la kukutengeneza kiimani zaidi, anakutengeneza kwa nguvu ya ujasiri, ili utakapofanikiwa ukumbuke alipokutoa Mungu. Sema amina mahali ulipo. Anawaambia wana wa Israeli, hebu kumbukeni kwamba ni mimi ndio niliyewatoa katika nchi ya utumwa. Nikumbukeni, mimi ndio niliyewatoa katika nchi ya utumwa. Kwa nini aliwakumbusha Mungu? Ilifika wakati walipofika katika nchi ya Kanaani, yakabadilika mambo kwa wana wa Israeli, wakasahau kwamba walitolewa katika nchi ya utumwa, wakaanza kuyatenda mambo ya uasi, wakaanza kuyaabudu masanamu. Walisahau muujiza wa Mungu aliyowatoa pale katika nchi ya Wamisri, katika mateso, katika mikono ya Farao. Walisahau kwamba Mungu alipasua bahari ya Shamu. Kuna watu Mungu alipasua bahari kwenye maisha yao, wamesahau. Imani imeshuka. Iko wapi imani? Mungu alitengeneza maisha yako, leo iko wapi imani yako? Nisikilize nikwambie, chanzo cha kufa kwa mti, lipo tumaini mti uliokufa kuwa hai. Lakini tumaini hili linatoka wapi? Tumaini linatoka kwenye neno la Bwana, neno la unabii. Mifupa iliyokauka. Kuna mifupa imekauka kwenye maisha yako. Unajitahidi sana kuja kanisani, unajitahidi sana kuomba, lakini Yesu amesema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwa yule anayeomba na anayeamini. Yaani kama utasema naamini tu lakini huna matendo, utaamini milele. Imani ni njia ya kutengeneza matokeo. Anasema ni kuwa na uhakika. Ni kuwa na nini? Na uhakika. Yaani kile unachokiamini unakiwekea uhakika kwamba kipo. Na ni bayana mambo yasiyojulikana wala yasiyoonekana. Yaani imani inakutengenezea kitu ambacho hakionekani katika ulimwengu wa mwili, ila kipo katika ulimwengu wa roho. Sasa unataka kukifanya kionekane katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Ndio maana kuna maisha ya rohoni na maisha ya mwilini. Nguvu kubwa ya maisha yako inatoka rohoni. Nguvu kubwa ya mafanikio yako inatoka rohoni, haitoki kwenye mwili. Hii mikono ni vitendea kazi tu, vinaamrishwa na kichwa. Miguu hii ni vitendea kazi tu, kichwa ndo kinatengeneza. Generator liko hapa, mashine iko hapa, kompyuta iko hapa. Yaani unawaza nishike hichi, unawaza nishike hichi, unawaza nitembee. Ni kichwa kinakuamrisha, sio kwamba miguu tu inaenda peke yake. Yaani kwenda kwa miguu lazima kuna mshipa hapa kwenye kichwa utikise nyonga za miguu zianze kutembea. Mafanikio huwa yanaanzia rohoni.
Utanisomea ile Yeremia mstari ule sura ya 31 na mstari wa 17. Yeremia mstari wa 31, sura ya 31 na mstari ule wa 17. Mwingine atafungua Ezekiel 37, utaanzia mstari ule wa kwanza. Yeremia 31 mstari wa 17.
Yeremia 31 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, tena liko tumaini
Ndiyo. Anasema tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana,
kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea
na watoto wako watarejea
hata mpaka wao wenyewe.
hata mpaka wao wenyewe. Ezekieli 37 na mstari ule wa kwanza. Anza nao pale. Yapo matumaini yako katika maisha yako, ulikata tamaa, lakini neno linasema liko tumaini jipya katika siku zako za mwisho.
Ezekiel 37:1. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, nje katika roho ya Bwana,
naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Sasa hapo Ezekia anaanza kuyaonyesha yale maisha ya rohoni. Sasa kumbe tunaona kumbe kuna maisha ambayo lazima uingie rohoni kwanza, Mungu akuonyeshe vilivyo ndani ya roho, kwamba mwanangu, katika roho ninaona kuna vitu vingi vimekufa ambavyo vinatakiwa vije katika mwili. Vimekufa vitu vingi sana katika maisha yako ndani ya rohoni. Ezekia anasema akanichukua nje katika roho wa Bwana. Akafanyaje?
akaniweka chini katikati ya bonde,
Akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo
Ile mifupa Mungu akampitisha karibu na ile mifupa pande zote,
pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi
mifupa mingi sana katika ule uwanda alionipitisha Mungu katika ulimwengu wa roho.
katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Mikavu sana. Yaani kuna wakati unayaona yale matumaini yako ya mwaka jana, matumaini yako ya mwaka juzi, matumaini yako unayasogeza karibu, unaanza kutafakari, mwaka juzi mimi nilipanga, mwaka juzi nilipanga niwe mtu wa aina hii, lakini ndoto yangu mbona haikutimia? Mwaka jana nilipanga niwe mtu wa aina hivi, lakini ndoto yangu mbona haijatimia? Nitawezaje mwaka huu kama tu mwaka juzi nilishindwa? Nitawezaje mwaka huu? Sasa Mungu anakuchukua katika roho, anaanza kukuonyesha mifupa iliyokauka tena mikavu, anakusogeza karibu, anakukumbusha ile miaka uliyokuwa na ndoto nayo, anakukumbusha yale maisha uliyokuwa unayaishi. Vipi haya maisha mwanangu? Yalikufia wapi? Haya mawazo yalikufa wapi? Wewe ulitakiwa kuwa mtu wa aina hii, na ulikuwa ni mtu wa mipango, ulikuwa ni mtu wa mikakati, ulikuwa ni mtu wa ndoto. Ile ndoto imekufa wapi? Ulisema mwaka juzi unataka kuwa mtu wa aina hii, unataka kuwa mfanya biashara mkubwa, unataka kuwa mtumishi wa Mungu, unataka kuwa ni daktari. Ile ndoto imekufa wapi? Leo hii mwaka huu unawaza sasa nataka nijenge, na wakati vyanzo vya kujenga vilitakiwa kwanza ile ndoto ya mwaka juzi uitimize, ikupatie uwezo wa mwaka huu kujenga. Mifupa imekauka ya nyuma. Anasema akanipitisha bonde chini, manake Mungu amekukumbusha njia zile za mwanzo ulipoanza maisha yako. Yamkini wakati upo na umri ambao hujaoa ama hujaolewa, ulikuwa na mikakati yako. Ile ni mifupa ambayo ilikuwa iko hai. Baada ya kuoa au kuolewa, ile mikakati ikaanza kufa. Ama ulipofikia umri wa kujitambua, sasa naweza kujitafutia mwenyewe. Ukumbuke kwamba ulikuwa na mikakati yako, nataka mwaka huu nifanye hivi, mwaka huu nifanye hivi. Ile ndoto imekwenda wapi? Yale mambo yamekwenda wapi? Tena kuna mengine ukiyakumbuka unayaona ni makubwa sana, hutaki hata kuyakumbuka. Lakini mbona kwenye mawazo ulikuwa unayaweza? Yaani leo ukifikiria milioni unashtuka, unasema nitaipataje? Lakini mwanzo ulikuwa ukifikiria milioni unasema mbona nikikaa miezi mitatu milioni ninaipata? Ile ndoto, ule ujasiri wa mwanzo uliokufanya kwamba ukifikiria milioni ndani ya miezi mitatu unaipata, umekwenda wapi? Lile tumaini limekwisha, limekufa. Lakini neno linasema lipo tumaini katika siku za mwisho, siku zako za mwisho.
Yaani unapokata tamaa, kama utakumbuka ile ndoto yako ya mwanzo na kugundua ya kwamba nina uwezo wa kuchipusha yale mawazo yangu ya mwanzo, kwa sababu nimekuwa ni mtu niliyejifunza mambo mengi kuliko vile nilivyoanza. Hezekia anachukuliwa na Bwana, anaonyeshwa mifupa iliyokauka. Anasema tena mifupa imefanyaje? Imekauka. Sasa endelea kusoma, nataka uone. Endelea kusoma pale. Mifupa imekauka. Halafu tutakwenda kutazama maisha yako leo yakoje.
Akaniambia mwanadamu.
Akaniambia mwanadamu. Sasa hapa yupo katika ulimwengu wa roho, anamrudisha sasa kwenye ule utu wake katika ulimwengu wa mwili. Anamwambiaje?
Je, mifupa hii yaweza kuishi?
Je, ile ndoto yako ulisema kwamba unatamani kuona hili jambo. Je, unaweza kuifanya kuwa iishi?
Nami nikajibu.
Anasema nami nikajibu.
E Bwana Mungu.
E Bwana Mungu, Wewe ndo unajua.
wajua wewe. Akaniambia tena.
Akaniambia tena.
Toa unabii juu ya mifupa.
Hebu toa unabii juu ya mifupa hii.
Uiambie
Uiambie hii mifupa.
Mifupa mikavu.
Mifupa mikavu.
Lisikieni neno la Bwana.
Lisikieni neno la Bwana. Ehe.
Bwana Mungu aiambia mifupa
Bwana Mungu aiambia mifupa hii Maneno haya.
maneno haya. Tazama nitatia pumzi
Tazama nitatia pumzi ndani yenu, Nanyi mtaishi.
ndani yenu, nanyi mtaishi.
Ishia hapo hapo. Mungu Yesu kwetu anasimama kama mwalimu wa kutufundisha jinsi ya kusema. Sema amina. Wakati Yeremia anaambiwa na Mungu, nimekuita. Yeremia anasema mbona mimi ni mtoto sana? Amesema mimi ndio nitakaye kufundisha maneno ya kuongea mbele ya hao watu, nitakaofanyaje? Kuamuru. Yesu anakuja anafafanua, anasema ni watu wakiwakamata na kuwapeleka kwenye masinagogi yao, msianze kufikiria tutasema nini, bali Roho wa Mungu ndio atakayewaamrisha nyinyi wakati huo huo mseme nini. Kwa hiyo swala la kurudi nyuma kufikiria mifupa iliyokauka kwenye maisha yako, usiseme nitaanzaje. Ondoa haya maisha ya mwilini, rudi rohoni, kwa sababu ile ilikuwa ni katika ulimwengu wa roho ulianza kutafakari. Kwa hiyo natakiwa umwambie Mungu, ile ndoto niliyokuwa nayo mwaka juzi imekufaje kufaje? Sasa hapa Mungu anamwambia Hezekia, iambie mifupa hii, e mifupa, lisikieni neno la Bwana, kwa sababu pale unakutanisha roho yako sasa, unaunganisha nguvu ya Mungu na roho yako ama mawazo yako, unataka yawe hai. Lengo ni kutafuta ule uwezo wa kuweka uhai kile kilichokufa kwenye maisha yako. Tatizo tumeng'ang'ania sehemu moja, kwamba jambo umelishindwa, basi unajua ulitumia nguvu zako na akili zako. Tumeacha kwamba huyu Roho aliye ndani yetu ndiye anayetuamuru kuyafanya mambo yote. Katika kitabu cha Isaya 66 anasema mtanijengea nyumba ya namna gani? Yaani utafanya jambo gani katika mwili halafu limletee Mungu utukufu? Utalifanya jambo gani katika mwili? Amesema hivi vyote nimeviumba kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Yeye ndio mwenye uwezo wa kuiambia mifupa inuka. Amesema nina uwezo wa kuuisha na kuinua. Yaani kilichokufa kuwa hai ni Mungu peke yake ndio anakifanya kiwe hai. Maisha yaliyokufa zamani, Mungu peke yake ndio mwenye uwezo wa kuyarudisha kuwa hai, sio wewe. Umesoma sawa, lakini elimu bila Yesu ni bure. Mfanya biashara mkubwa sawa, lakini biashara yako bila Yesu ni bure. Kwa sababu kwenye hiyo hiyo biashara kuna watu wanapambana waiue biashara yako. Kama hutamshirikisha Mungu, biashara yako nayo itakuwa miongoni mwa mifupa mikavu iliyokufa na kukauka kabisa. Jambo gani kwako limekufa? Tumaini limepotea kabisa. Kuna watu wamekata tamaa kabisa. Yaani hata kukumbuka kwamba nilikuwa nataka nifungue biashara, ukimwambia tu vipi, wewe ulikuwa na ndoto za kufungua biashara, hebu achana nayo. Yaani sitaki hata kusikia hiyo habari. Yaani biashara ina mambo mengi. Hapana, hukuwa wewe, alikuwa ni roho anayatengeneza maisha yako ya baadaye. Lakini kuna roho wa shetani, kazi yake ni kuvuruga. Sikiliza nikwambie, Yesu alipokuwa amefunga siku 40, Biblia inasema akajisikia njaa. Akaenda mahali akakamata jiwe. Hebu sema amina mahali ulipo. Nisikilize, kuna wakati Umetafuta pesa kwa miaka mingi. Nisikilize. Umetafuta pesa kwa miaka mingi. Lengo la kuipata pesa ambayo umeshaitarget kwamba nikipata pesa hii nataka niwe mtu wa aina hii. Umesoma, umesomea hichi, nataka nikimaliza shule niwe na diploma sijui nini, nikimaliza hapa nataka niwe mtu wa aina hii. Sasa siku unakwenda kuomba kazi, unakutana na jaribu. Hivi unadhani pale ni elimu yako au ni kitu gani ambacho pale unashindana nacho? Yaani watu wakiangalia cheti chako kinaruhusu. Tena hata ukitaka kugombea urais unapewa. Lakini unakutana na changamoto. Kinachokupinga pale wewe ni nini? Hujawahi kujiuliza. Yesu alipokuwa amefunga siku 40, Biblia inasema akajisikia njaa. Jambo la kwanza, unajua Yesu ni mtenda miujiza. Nisikilize. Shetani analijua wazo lako. Yeye ni roho. Ni kiumbe cha rohoni, kinajua unachokiwaza. Sawa sawa. Yaani wewe ukikaa ukisema kesho nataka nifunge kwa sababu ya kuombea uchumi wangu. Huyu jamaa kashajua hili jamaa linataka kuombea uchumi wake. Linachokifanya linakusubiri kesho. Ukifika pale na kupiga kwenye antena yako hiyo ya kukumbuka kwamba jana ulikuwa na amri ya kufunga, linakupiga pa. Shangaa unabandika chai unakunywa, baadaye nilisaya. Yani kwa nini? Huyu jamaa kwanza anayajua mawazo yako. Yesu alipokuwa ametulia alikuwa amelishika jiwe. Sikiliza. Kwani hakuwalisha watu 5,000 wanaume na wanawake wasiojulikana idadi yao kwa samaki wawili? Hakuwalisha. Alikuwa na uwezo kuligeuza jiwe kuwa nini? Na huenda lilikuwa ni lengo lake sasa. Papasa hapa anasema sasa imefika wakati wa kula chakula changu. Lakini jamaa likajua kwamba huyu jamaa anataka kufanya muujiza kwenye hili jiwe, likaenda. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, libadilishe jiwe hili liwe mkate. Yesu akasema, si umejua kwamba nilitaka kufanya hivi? Kwa neno tu. Imeandikwa hatutaishi kwa mikate bali. Sasa kama hii kazi ninayoitafuta, kama kumbe imeandikwa sitaishi kwa kazi bali ni kwa neno la Mungu, unachokifanya unapotafuta kazi, Mungu kwanza mtangulize mbele kuliko utangulize kazi mbele. Ukitanguliza kazi mbele, maana yake hata ukija nikuombee hapa, yani utasema mimi nataka tu nifanikiwe, alafu nikishabarikiwa tu naacha. Sitaki kumsumbua mtumishi wa Mungu. Nimsumbue sumbue nini? Sikasha niombea nishafanikiwa. Nimsumbue mtu watu wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Joka akamwambia Yesu, badilisha kuwa nini? Mkate. Yesu akamwambia imeandikwa. Yaani shetani anakusubiri pale ushakamata kile kitu. Ushatengeneza lile wazo. Nisikilize nikwambie. Shetani anatia wazo, Mungu naye anakupa wazo. Ushalitengeneza lile wazo. Umekaa na mke wako, unamwambia natamani mwezi huu pesa tutakayoipata, hebu tufungue biashara. Kwenye biashara yako naomba 50,000 na mimi nitatoa 50,000. Tuanze kuuza vitoi vya watoto. Hii ni kwa niaba ya huyu mtoto wetu. Hii biashara tuikuze kwa niaba ya mtoto wetu. Haina shida. Mmepanga vizuri. Shetani anawasubiri. Lile wazo kashalijua, anawasubiri mwishoni. Akishawasubiri mwishoni, anachokifanya anaanza kutekenya ubongo wako, anatekenya ubongo wa mkeo. Ndo pale anaanza kutengeneza matukio. Mara umeipata unaanza kufikiria habari nyingine kabisa. Unajua nimewaza, nimeona vitoi, yani havitaleta faida. Na wakati mwanzo mlikaa mkawaza mkajua hichi kitatuletea faida, kwa sababu biashara haiwezi kuanza kuwa kubwa tu, lazima uanze kidogo kidogo. Haitaleta faida. Unajua kweli haiwezi kuleta, kwa sababu nimeona utafute meza uweke pale. Kwanza nani atakinunua toi? Yaani mtu aje tu tutanunue toi kweli? Tunaweza tukakaa mwezi mzima na hata isinunuliwe toi hata moja. Shetani kashatia wazo kwako na kwa mke wako. Kinachokifanya ile biashara inakuwa ni mfupa uliofanyaje? Uliokauka. Sasa ndoto ndo zinauliwa kwa aina hiyo.
Umeota ndoto unamiliki vitu vikubwa. Kuna watu wanaota ndoto wana pesa, wamekamata pesa. Mungu anakufunulia maisha ya rohoni kwamba mwanangu, wewe mikono yako ni mikono ya kitajiri. Wewe ni tajiri mwanangu, lakini haujui ndoto zako zimekufa kwa sababu huyaangalii mambo ya rohoni, unaangalia mambo ya mwilini sana. Unaamka umeshika mkono hivi unasema hii hela leo siachii, naamka nayo leo. Yaani kuna ndoto paka umeizoea. Sema amina. Yaani kuna watu paka ndoto wameizoea. Kiota na hela anajua leo sasa hii hela leo naamka nayo. Yaani ushajua mimi naota. Kwa hiyo sasa hii hela niamke nayo. Amka mzee umeshika mkono hivi. Naangalia hamna kitu. Sasa ukishaota ndoto ya aina hiyo, anza kuyaangalia maisha yako. Anza kuyaangalia maisha yako yanayofuata mbele. Dhiki inaanza kukubana. Kwa nini? Shetani amegundua wazo ulilonalo, amegundua uwezo ulionao. Anachokifanya anakupiga katika ulimwengu wa roho ili roho yako isiendelee kufikiria mafanikio ya rohoni kuyaleta wapi? Mwilini. Anakupiga kwenye ndoto, anakufanya uwe dhaifu, uone kwamba ni ndoto tu, maisha yangu yote ni ndoto. Ukiota hela haupati. Sikio ukijisahau umeota unajisaidia kitandani, ukiamka kweli. Sasa wewe hujui ni kwa nini nikiota najisaidia ni kweli, nikiota hela sipati. Manake wewe bahati yako imeangukia kule kule kwenye kuzalilika. Yaani wewe ni mtu wa kuhangaika tu. Shetani anaingia kwenye wazo lako. Sema amina mahali ulipo. Liko tumaini katika yale mambo yaliyokufa. Kuna watu walikuwa na biashara lakini haujui kwa nini biashara yangu imekufa, na wakati mwanzo ilikuwa inaniletea faida. Baada tu ya siku 3, siku 4, siku 5 nikaona hasara kubwa sana. Ile hasara haikuja yenyewe, imeletwa na wazo. Kuna wazo limeingia ndani yako ambalo limesababisha ile faida uione ni hasara, lakini kumbe unachokipata ingawa ni kidogo ni wazo la Mungu. Amesema, mwanangu, ufalme wa Mungu umefananishwa na kama mtoto mdogo. Huwa wanaanzaga kidogo kidogo, hawaanzagi juu, wanaanza chini kwenda juu. Wewe unaanza na biashara shilingi 10,000, unataka upate milioni 1 kwa siku moja. Uliona wapi? Mwanangu, 10,000 leo utapata shilingi 20,000 au 11,000. Kwa hiyo faida yako hapo 1,000. Katika 1,000 hiyo bado nataka fungu langu la 10. Unabaki na 900. Maarifa, ukiwa mwaminifu kwenye fungu la 10 katika biashara yako, Mungu anakupa maarifa. Katika ile 1,000 na 11,000, sitaki tena ije hii, kwa sababu katika fungu la 10 nampelekea Mungu kiasi kidogo sana hapa. Nampa Mungu kiasi kidogo sana hapa. Nataka nijitahidi hii 11,000 kesho nifanye biashara. Mungu anakupa maarifa, sio shetani tena. Maana shetani kazi yake ni kukukatisha wewe tamaa. Mungu anakupa maarifa katika ile 10,000 ufanye kitu gani ili isizae 1,000 izae 2,000. Kesho ukiwa mkamilifu tena, ukiwa mwaminifu kwenye fungu la 10, anachokifanya anakuzidishia tena wazo, sio 12,000 tena, utoe 15,000. Ukiwa mwaminifu kwenye fungu la 10, Mungu anakupa maarifa. Mara ghafla unaipata ile milioni ambayo uliokuwa unaitarajia kwenye shilingi 10,000. Sema amina kwa jina la Yesu. Yaani kama utasimama maisha ya rohoni kuyaleta mwilini, Mungu anakuwa pamoja na wewe siku zote. Acha kuyaleta maisha ya mwilini uyaingize rohoni. Ni heri utoe biashara rohoni uiombee katika mwili kuliko itoe biashara mwilini uiombee katika nini? Sidhani kama nimeeleweka hapo. Yaani nafungua biashara kwanza, halafu ndio nafanyaje? Naenda kumtafuta Mungu. Hapo hujaanza na Mungu, umeanza na nini? Lazima kwanza ulitoe jambo la rohoni, umwambie Mungu, wewe ndiye mwanzo na mwisho. Kwa hiyo ninaanza na wewe kabla sijafungua biashara, ninatengeneza kwanza miundombinu ya biashara yangu na wewe. Wewe ndio mpiga mahesabu wangu, wewe ndio mhasibu wangu, wewe ndio bosi wangu, wewe ndio mteja wangu, wewe ndio meneja wangu. Nataka nikae na wewe kwenye biashara hii ili nitakapoifungua malaika wako ndio wewe wateja wangu mimi.
Sema amina mahali ulipo. Tumekufa kwa sababu hatukuyajua maarifa ya Mungu. Tumekuwa ni watu wa kudondoka. Mifupa mikavu imekuwa mingi kwenye maisha yetu. Mifupa iliyokufa imekuwa mingi kwenye maisha yetu kwa sababu hatukuyaangalia mambo ya rohoni, tumeangalia mambo ya mwilini. Mimi nataka kuwa rubani, basi hata Biblia, neno la Mungu ulisomi, wewe kutwa kucha ni vitabu tu. Hapana. Kuna wakati, hebu funika vitabu vyako, mwambie Mungu, wewe ndiye uliyetengeneza kila kitu. Nataka niwe rubani. Hebu nipe maarifa ya kuiendesha ndege. Ijapo kuna elimu nyingine hapa ninaiona, ijapo kuna maarifa hapa nimepewa, maana umesema msiache elimu aende zake. Sasa huyu elimu mimi sijamwacha, lakini katika elimu bado kuna watu watanizuia nisisome. Sema amina mahali ulipo. Yaani Yusufu alipojigundua ya kwamba mimi ni muota ndoto na katika ndoto zangu ninaona kiti cha ufalme kimekaa mbele yangu. Kwa hiyo Yusufu hakukata tamaa, hata kama walimpitisha kwenye visima vya moto, hata kama walimdumbukiza kwenye mashimo, Yusufu aliendelea kumng'ang'ania Mungu na kushika maisha ya rohoni ambayo kwake aliyaona kama ndoto. Aliona kwamba familia yake inamsujudia, aliona watu wanamsujudia. Yusufu hakukata tamaa, ijapo alipangiwa mipango mibaya ya kufa, mipango mibaya ya kuangamizwa. Ilifika wakati akauzwa Yusufu, lakini ndoto ya Yusufu alijua tu mbele kuna kiti cha ufalme, wala hakukata tamaa. Yamkini upo hapa mwanangu, unaota ndoto za mafanikio, kuna watu wanakukatisha tamaa. Endelea tu mbele, wala usiwasikilize hao, wala usiwaangalie hao. Ng'ang'ania tu, timiza ndoto zako, na Yesu awe msaada katika maisha yako kuanzia sasa. Watu wanakukatisha tamaa sana mwanangu. Yaani unampa wazo mtu, najua nataka nifanye hichi, anakuambia mimi nilishawahi kufanya hii, hainaga faida. Sasa unajua kuna tofauti sana ya Magdalena na Helena. Yaani kuna tofauti sana ya Juma na Jumaa. Yaani kuna kineno kimeongezeka pale, si ndio? Huwezi ukayafananisha maisha yako na maisha yangu. Huwezi ukafananisha maarifa yako na maarifa yangu. Huwezi ukafananisha mwanzo wako na mwanzo wangu. Na ndio maana hata kama tutazaliwa siku moja, lisali moja, sekunde lazima zipishane. Yaani hata kama tumezaliwa mwezi mmoja, tarehe moja, siku moja, lisali moja, lazima sekunde zitapishana. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa mfanyabiashara na ulifanya biashara ikafa, huyo alikuwa ni wewe, lakini mimi nina maisha mengine, maisha ya rohoni yanayotengeneza kila kitu. Anakukatisha tamaa. Kwani Yusufu wakati anawaelezea ndugu zake ndoto aliyoota, si walisimama wao kumkatisha tamaa? Walipanga tena mpaka kumuua. Wakaona huyu tukimuua mambo mengine yatakuwepo hapa. Tufanye jambo moja. Huyu mtu tumtupe kwenye shimo, tuchukue vazi lake, tuanze kulirarua tulipake damu. Tukamwambie baba kule kwamba ameliwa na dubu, ametafunwa na wanyama wakali. Lengo ni kuhakikisha kuiua ndoto ya Yusufu. Adui anajua wewe utakuwaje kesho, na ndio maana anapambana kukutengenezea matukio ili ukate tamaa, uanze kutengeneza mifupa iliyokauka kwenye maisha yako. Hiyo ndo kazi ya adui. Yaani wakati Ayubu yupo mkamilifu mbele za Mungu, Biblia inasema shetani akapewa kibali na Mungu, akasema gusa vyote alivyo navyo isipokuwa roho yake, uhai. Sema amina mahali ulipo. Hivi ninavyoongea hapa kuna mtu anapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Nasema hivi ninavyoongea hapa kuna mtu nimeona amebanwa sana na maadui. Yaani hawataki hata apumue. Akisema anzishe biashara tu, mambo yanaanza kushuka chini badala ya kupanda juu. Tena akianzisha jambo linaloleta utukufu mbele za Mungu, anaanza kuhangaika kwenye maisha yake. Lakini sasa ninavyoongea hapa tayari wameanza kukuachia kwa jina la Yesu. Nasema hawatakuweza tena. Hawatakuweza tena.
Anza tu, chukua maamuzi leo. Yaani kama ulikuwa na ndoto za kuwa mtu wa aina hii na ulishaipigiaga mahesabu na leo dayari yako ipo nyumbani, ukifungua unakuta yale mahesabu. Hebu nenda leo kayawekee uhai, toa unabii. Akaambiwa toa unabii juu ya mifupa hii, iambie mifupa iliyokauka, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Nenda ukalifufue lile wazo lililokufa miaka mingi kwenye maisha yako, halafu uone kama hautafanikiwa. Shetani amelificha mapangoni, ametaka usifanikiwe ili usiwe mkamilifu mbele za Mungu. Lengo ni kutaka kukuharibia wewe connection yako wewe na Mungu. Yaani habari ya sadaka kanisani hataki utoe, na ukiambiwa habari ya sadaka unaona jambo zito kwa sababu hauna kitu, lakini mbona ndani yako unaonekana wewe ni tajiri wa maana? Kwani hapo kila siku unawaza umaskini? Kila siku kwenye mawazo yako unawaza umaskini? Hivi neno maskini kwanza unaliwazaga? Huliwazi. Yaani siku zote unawaza utajiri. Sasa kile kinachokufanya uwaze utajiri ndio yale maisha ya rohoni wewe jinsi ulivyo. Sema amina mahali ulipo. Sema amina mahali ulipo. Leo tutakuwa na haya maombi. Kila mfupa uliokauka kwenye maisha yako uwe hai. Kila mfupa uliokauka kwenye maisha yako ukatoe unabii wa mfupa uwe hai. Kuna vitu vingi vimekufa kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Ezekieli, Biblia inasema Ezekieli ilifika wakati alipokuwa anaanza kutoa unabii kwenye ile mifupa, ghafla akaona mifupa inasogeleana. Nasema hivi, mwaka juzi, mwaka 2000 mpaka mwaka 2025, ile mifupa iliyokufa miaka mingi itasogeleana na itaungana na mifupa ya mwaka 2025. Ikishasogeleana, nitaanza kuona uhai kwenye mfupa wa mwaka 2000, utaanza kuingiza mishipa, ghafla unaanza kuona mambo yanabadilika kwenye maisha yako. Mambo yanaanza kuwa kwenye maisha yako. Ghafla sio yule tuliyekuona leo, bali ni yule mwenye zile ndoto zimetimia. Yusufu ilifika wakati wakamsujudia kweli na akakikalia kiti cha ufalme. Na mimi leo natoa unabii kwenye maisha yako, kalia kiti cha ufalme, ndoto zako zitimie na yaliyokufa yakawe hai kwa jina la Yesu Kristo. Yale mambo yaliyokufa miaka mingi, leo Yesu ayatie pumzi ya uhai kwenye maisha yako. Hakuna jambo gumu linalomshinda Yesu Kristo. Sema amina mahali ulipo. Yaani lile jambo naloona limekufa kwenye maisha yangu, leo nataka uliweke hapa. Lile ulilolikatia tamaa, nataka uliweke hapa madhabahuni leo. Lile jambo unalosema hili limekufa kwenye maisha yangu, acha kukata tamaa. Acha kukata tamaa. Mwiko kukata tamaa. Lipo tumaini jipya siku zako za mwisho. Lipo tumaini jipya siku zako za mwisho. Kuna watu hapa nimeona wamezingirwa hivi na nguvu za giza. Yaani lengo wanataka huyu mtu asitimize ndoto zake mwaka 2025. Kwa sababu mwaka wa 2025 naona ndoto nyingi zinatimia, isipokuwa unapitishwa kwenye moto ili hili jangwa ukilivuka uione nchi ya Kanaani. Hapo ulipo jangwa umeshalivuka, isipokuwa mbele yako nimeiona bahari. Iko wapi imani yako ya kupasua hiyo bahari iliyo mbele yako, halafu uvuke hiyo bahari? Ukishaivuka hiyo bahari uione nchi ya Kanaani, uone nchi iliyojaa asali na maziwa, uone nchi iliyojaa utajiri wa maisha yako. Mifupa iliyokauka. Nataka leo lile jambo lililokufa miaka mingi ambalo nasema hili mimi nilikuwa na ndoto nalo. Nasema kuna watu hapa, yani wewe hukuumbwa ukutane na Mwafrika mwenzako. Yaani wewe uliumbwa ukutane na mzungu kabisa, tena yule mzungu ajitoe kimasomaso kwako kwenye maisha yako. Tena ajenge paka nyumba, akununulie paka magari, afu akishamaliza hiyo kazi aondoke, akuache ukiwa tajiri. Lakini shetani alipogundua hivyo, wachawi walipogundua hivyo, walichokifanya walimfunga yule mzungu kule tena mpaka amekufa.
Sasa Yesu anasema lipo tumaini jipya katika nini? Mifupa mikavu. Kule kule alipo lile kaburi lifunuke na akufate hapa Tanzania na mambo yako yapate kuinuka kwa jina la Yesu. Nasema aliyekufa atafufuka tu, aliyebeba hatima yako atakuja tu, aliyeshika maisha yako atakuja tu. Sema na aje kwa jina la Yesu. Wewe hauelewi ninachokiongea. Makaburi yatafunuka tu. Yesu alipokuwa msalabani, makaburi yakafunuka, watu waliokufa walifufuka. Kwa nini wamefufuka? Kuna watu walikuwa wameshika hatima za watu, na mimi ninaona leo Yesu anakwenda kuyapasua makaburi ya watu waliobeba hatima yako na wanakufuata mahala popote ulipo, wanaitimiza ndoto yako katika jina la Yesu. Na kuna watu hapa nimeona tumaini limekufa kabisa, tena amekuwa maiti. Ninaleta uhai kuanzia sasa. Simama tu kwa miguu yako. Simama tu kwa miguu yako. Wapi, kipi ambacho unaona hichi kwangu kwenye maisha yangu kilikufaga? Kipi kilikufaga kwenye maisha yako? Nyosha mikono yako juu. Hivi ninavyoongea, kuna watu wanakuachia thamani ya maisha yako. Kuna watu wanaiachia thamani ya maisha yako. Waliokuzonga wanakuachia. Wewe ni yule tajiri ambaye unamiliki vitu vingi. Wewe ndio yule tajiri. Tajiri. Hapo ulipo, funika. Jambo gani limekufa kwenye maisha yako? Jambo gani ulikuwa nalo kwenye maisha yako lakini leo limekufa? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama. Mikono yako juu. Jambo gani Mungu asiloliweza? Mungu asiloliweza. Mifupa iliyokufa kwenye maisha yako, yale mambo yaliyokufa kwenye maisha yako, kabidhi Yesu mahali hapo.
Wa bahari, jambo gani kwako nitalishindwa mwanangu? Jambo gani ligumu limekushinda katika maisha yako? Lipi zito unasema hili haliwezekani kwa akili zangu? Lipi gumu unasema hili haliwezekani kwa akili zangu? Nimesema ule mfupa uliokauka, ile jambo lililokufa kwenye maisha yako, lile jambo nasema hili lilikuwa ni tumaini ya maisha yangu, lilikuwa ni chanzo cha kufanikiwa kwangu. Jambo gani gumu ambalo Yesu asiloliweza? Yale mambo yaliyokufa, yupo Mungu anayeweza kuyafanya yawe hai. Lipo neno linaloweza kuyafanya yawe hai. Ulikata tamaa sawa, ulivunjika moyo sawa, lakini yupo Yesu anayeweza kuuisha, anayeweza kuinua, anayeweza kutoa gizani, anayeweza kuleta nuruni. Yale mambo yaliyofungwa amesema anafungua. Yale mambo yaliyoshikwa amesema yanaachiwa huru. Wewe umeonewa sana, mwambie tu Yesu, najua ni mimi niliyetekwa, najua ni mimi niliyeibiwa, najua ni mimi nimekuwa mawindo. Mwambie tu Yesu, kwako hakuna jambo gumu usiloliweza, jambo usiloliweza, jambo usiloliweza, jambo usiloliweza, jambo usiloliweza. Naona unatengeneza Bwana yale mambo yaliyoshindikana, mifupa iliyokauka, mifupa kwa yule baba unaitengeneza, mifupa inasogeleana, mifupa ya ndoa inasogeleana, mifupa ya uchumi inasogeleana, mifupa ya maisha yake inasogeleana, mifupa ya mafanikio inasogeleana. Tete, naona mifupa inasogeleana, mifupa iliyokauka, mifupa iliyokauka, mifupa iliyokauka, Yesu anaisogeza. Mifupa iliyokauka, Yesu anaisogeza. Tumaini lililokufa, Yesu anapiga chemchemi, chemichemi ya maji inaleta uhai, inaleta uhai maishani mwako. Mifupa iliyokauka, mifupa iliyokauka, mifupa iliyokauka, mifupa iliyokauka. Adui aliyekusonga kwenye maisha yako, adui aliyeshika maisha yako, mifupa iliyokauka maishani mwako, mifupa ile, mifupa mikavu, ile mifupa iliyotupa, ile mifupa iliyokimbiana, mifupa iliyosambaratika, leo inasogea ile mifupa mikavu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu anza kuomba, toa unabii hapo, toa unabii hapo ulipo, toa unabii hapo ulipo. Wewe uliyelazwa kitandani, toa unabii juu ya uhai wako, toa unabii juu ya uhai wa maisha yako, toa unabii juu ya uhai wa ndugu yako, toa tu unabii. Naona uhai, ile mifupa iliyokauka, amepigwa roho ya mauti, ninaona anarudishwa kuwa hai kwa damu ya Yesu Kristo. Toa tu unabii, toa tu unabii, toa tu unabii. Iambie mifupa iliyokauka, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, nitatia pumzi, nitatia pumzi, nanyi mtaishi. Mifupa gani imekufa? Tia pumzi ndani yake, tia pumzi ndani yake kwa damu ya Yesu. Mifupa yote iliyokauka, mifupa ya uhai, mifupa ya biashara, mifupa ya uchumi, mifupa ya ndoa, mifupa ya huduma, mifupa ndani ya roho, mwambie tu Yesu, natoa unabii siku ya leo, mifupa yote iliyokauka natoa unabii, natia pumzi ndani yake iweze kuishi tena. Matumaini yaliyokufa yaweze kuishi tena kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mifupa yote iliyokauka, mifupa yote iliyokauka, mifupa yote iliyosambaratika, mafanikio yaliyosambaratika, familia yangu iliyosambaratika, uchumi wangu uliosambaratika, wewe omba tu, toa unabii hapo ulipo, toa unabii tu hapo ulipo. Mifupa mingi iliyokauka kwa damu ya Yesu, natoa unabii siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, mifupa isogeleane, mifupa isogeleane kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Toa unabii juu ya mifupa iliyokauka hapo ulipo.
Unaomba taratibu sana. Mwambie Yesu natoa unabii. Mwambie Yesu natoa unabii. Mwambie Yesu natoa unabii juu ya mifupa, mifupa iliyokauka, mifupa mikavu. Mwambie Yesu natoa unabii mifupa ya uchumi, mifupa ya ndoa, mifupa ya familia iliyosambaratika, iliyosambaratika kwenye mabonde, kwenye milima. Yesu natoa unabii kwa jina la Yesu. Anza kuisogeza, anza kuisogeza, omba kwa matendo, anza kuisogeza. Kusanya mifupa, mifupa iliyosambaratika, mifupa iliyosambaratika kwa jina la Yesu. Kusanya tu mifupa, kusanya mifupa, mifupa iliyosambaratika kwa jina la Yesu. Yapo matumaini yaliyosambaratika, yapo matumaini yaliyosambaratika. Wewe kusanya kwa mikono, kusanya kwa mikono, kwa damu ya Yesu. Chukua maisha ya rohoni, zama tu rohoni, kusanya, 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 kusanya kwa damu ya Yesu. Ninakusanya kwa jina la Yesu mifupa yote, mifupa yote ya matumaini yaliyokufa. Kusanya kwa matendo, kusanya kwa matendo. Omba tu kwa bidii hapo ulipo, omba tu kwa bidii hapo ulipo. Mifupa yote iliyosambaratika, mifupa yote iliyosambaratika, kusanya katika ulimwengu wa roho. Zama rohoni, zama rohoni, zama rohoni kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Unaomba taratibu, unaomba taratibu. Maadui wamesambaratisha mafanikio yako, kusanya katika ulimwengu wa roho, kusanya katika ulimwengu wa roho, kusanya, kusanya mafanikio yako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Japo miaka ni mingi ulioteseka, kusanya tu mwanangu. Japo miaka ni mingi uliopoteza, kusanya tu mwanangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kukusanya kwa jina la Yesu. Unaomba taratibu, ongeza tu bidii. Imani yenye matendo, imani yenye matendo, imani yenye matendo. Zama rohoni, anza kuona mifupa, anza kuona mifupa ikisogeleana. Kusanya, kusanya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakusanya mifupa ya uchumi, mifupa ya maendeleo, mifupa ya ndoa iliyokauka, mifupa ya ndoa iliyosambaratika. Kusanya mahali ulipo, ongeza tu bidii kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaikusanya mifupa yote iliyosambaratika, mifupa ya uchumi, mifupa ya pesa iliyosambaratika. Pesa uishike mikononi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kusanya mifupa, kusanya mifupa kwa damu ya Yesu. Hapana, unaomba taratibu, omba tu kwa bidii, omba tu kwa bidii kwa jina la Yesu. Mamlaka zote zilizosambaratisha mifupa yako wewe kusanya, kusanya, kusanya. Mashariki kusanya, magharibi kusanya, kusini kusanya, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mifupa yote, mifupa yote, mifupa ya uhai kwa damu ya Yesu. Mishipa yote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kukusanya katika ulimwengu wa roho. Unaomba taratibu, kipi kimekukamata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu? Kipi kimekushika kwa damu ya Yesu? Kataa hiyo hali, kataa hiyo hali, kataa hiyo hali kwa damu ya Yesu. Ongeza bidii, saa la mwisho, saa la mwisho. Lipo tumaini, lipo tumaini kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mifupa yote ambayo imesambaratika, omba tu kwa bidii mwanangu. Naona mifupa, zama rohoni, zama rohoni. Imefika wakati unakata tamaa, imefika wakati unaona hauwezi kurudisha zile ndoto zilizopotea, ndoto zilizokufa, unaona hauwezi. Ezekieli aliambiwa ya kwamba unaweza kuifanya mifupa kuwa hai. Ezekieli akasema, wasema wewe Bwana, mimi siwezi, kwa maarifa yangu, kwa akili yangu, mimi siwezi, lakini lipo neno, lipo neno lako. Toa tu nabii, toa tu nabii. Bwana anasema nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Tembea hapa na pale, safiri kwenye mabonde, safiri kwenye mabonde, safiri kwenye mabonde, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaikusanya mifupa yote. Omba kwa bidii, zama tu rohoni, zama tu rohoni, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mifupa yote, mifupa yote iliyomezwa na yule joka, iliyomezwa na yule joka, mifupa yote kwa jina la Yesu. Tia pumzi uhai, tia pumzi uhai kwenye huduma yako, kwenye huduma yako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo ninatia pumzi uhai kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ongeza.
Tu bidii ya maombi hapo ulipo. Mwambie tu Yesu, ninatia pumzi ya uhai kwenye mifupa yote iliyokauka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie tu Yesu, ninatia pumzi ya uhai kwenye mifupa yangu. Saa nyingine ni elimu, saa nyingine ni uchumi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba tu kwa bidii, omba tu kwa bidii. Ni wakati wa kukusanya mifupa yote iliyosambaratika, mifupa yote. Wakati unaomba hapo, naona mifupa inasogeleana kwa jina la Yesu. Mifupa ya uchumi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba. Kusanya, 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 kusanya. Endelea tu kuomba mwanangu, usikate tamaa. Nyakati za mwisho lipo tumaini, lipo tumaini, lipo tumaini. Komboa, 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 komboa. Zoa kila kitu, zoa kila kitu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Omba tu kwa bidii kwa jina la Yesu. Zama tu rohoni mwanangu hapo ulipo, anza kufikiria ile ndoto iliyokufa, ndoto iliyokufa. Rudisha ndoto, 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 rudisha ndoto. Yesu Yesu Yesu, nakutegemea, nakutegemea, nakutegemea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Familia imefarakana, familia imefarakana. Mwambie tu Yesu, ninakutegemea, ninakutegemea. Pesa zimesambaratika kwenye mikono yako. Yesu ninakutegemea, Yesu ninakutegemea. Onyesha bidii, zama tu rohoni, zama tu rohoni. Anza kuangalia mifupa yako iliyokauka, anza kuangalia mifupa yako iliyokauka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo ninatabiri juu ya mifupa iliyokauka kwenye maisha yangu. Leo natabiri juu ya mifupa iliyokauka kwenye maisha yangu. Natia pumzi ya uhai kwenye pesa, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye huduma. Leo hii natoa unabii, toa unabii, toa unabii, toa unabii, toa unabii, toa unabii, toa unabii kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, anza sasa, haya, anza sasa. Wale maadui waliokamata ndoto zako, waliokamata ndoto zako, waliokushambulia, haya sasa, rudisha mashambulizi, rudisha mashambulizi, rudisha mashambulizi, rudisha mashambulizi, mashambulizi yao waliokushambulia, ili usifanikiwe, ili usifikie kiti cha ufalme kwa damu ya Yesu. Leo hii rudisha, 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 rudisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wamekukamata miaka mingi, ni kweli, lakini leo rudisha, rudisha kwa damu ya Yesu. Rudisha hapo ulipo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninarudisha mashambulizi juu ya maadui walionipiga mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu. Ninarudisha mashambulizi miaka iliyopita, miaka ya nyuma, walioshambulia. Rudisha tu mwanangu, rudisha tu mwanangu mashambulizi yao kwa jina la Yesu. Leo ninarudisha mashambulizi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninarudisha mashambulizi, mashambulizi. Yule joka aliyemeza uhai wako, aliyemeza, anayetaka kumeza uhai wako, piga kila mahali, piga kila mahali. Yule joka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Joka mwekundu, joka mwekundu, joka mwekundu, joka wa Ijumaa, joka wa Ijumaa, joka wa Ijumaa, joka wa Ijumaa, adui wa Ijumaa, adui wa Ijumaa, adui wa Ijumaa, aliyesimama kuzuia mafanikio, aliyesimama kuzuia baraka zako kwa damu ya Yesu. Leo ninampiga, leo ninakamata kwa jina la Yesu. Haya sasa ninapiga, nasambaratisha kwa jina la Yesu. Endelea kuomba mahali ulipo. Yule adui aliyekamata mafanikio, yule adui aliyeshika mafanikio, Yesu we, Yesu nisaidie, Yesu we, Yesu nakuita, Yesu we, Baba nakutegemea, nakutegemea. Njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa, unikomboe kwenye mikono ya adui. Yesu we, Yesu we, Yesu we, nakuita. Njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Yesu, tikisa misingi yote ya maadui waliokamata maisha yangu. Yesu, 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 Wamenikamata miaka mingi na kuita leo njoo, leo njoo, leo njoo. Zile ndoto zilizokufa na kuita Yesu Kristo, na kuita Baba, na kuita Yesu, na kuita rudisha uhai wangu, rudisha pumzi yangu, rudisha uhai wa yule baba, rudisha uhai wa yule baba aliyekuwepo hospitali, rudisha Baba, rudisha Yesu, rudisha Yesu, rudisha Yesu, rudisha Yesu, rudisha Yesu uhai wake, uhai wake ametekwa miaka mingi. Haya sasa rudisha, gusa Bwana, gusa Yesu, gusa Yesu, gusa Yesu. Yesu Kristo, wapo maadui walinizunguka, wakanifunga, wakanifunga. Kata kamba zao, kata zile kamba walizokufunga mikono yako, walizofunga kichwa chako, lile taji, taji la miba kwenye kiuno, zile chale, irizi zote wamenifunga, mafundo Bwana wamenifunga nisifanikiwe kwa jina la Yesu. Kata kila mahali, kata kila mahali kwa jina la Yesu. Kamba zote, silaha zao walizotuma kwenye maisha yao, Yesu nachomoa kwenye mwili wangu, Yesu nachomoa kwenye mwili wangu, Yesu nachomoa kwenye mwili wangu. Magonjwa yote, yeah. Yesu nachomoa, Yesu nachomoa kila mkuu aliyekaa kwenye mwili wangu, Yesu nachomoa kila mkuu aliyekaa kwenye mwili wangu, Yesu nachomoa kila pando lisilopandwa na Baba mbinguni, leo naling'oa, ling'oe sasa, ling'oe sasa, ling'oe sasa kwa damu ya Yesu. Nasafiri mpaka hospitali, nasafiri mpaka mochwari, nasafiri kwa damu ya Yesu, nasafiri sasa katika ulimwengu wa roho, ninazama sasa, napenya kwa yule mgonjwa, natia pumzi uhai, natia pumzi uhai, natia pumzi uhai, natia pumzi uhai. Maadui wote, wachawi wote waliomzunguka, wanaotaka kuila nyama yake, leo moto wake, moto wake, wachome moto. Nageuza mauti kwao, nageuza mamlaka zao. Yesu nisaidie, Yesu ninakuita. Hey, naona moto, naona moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Yesu nazama, napenya sasa ulimwengu wa roho, napenya sasa, napenya sasa hadi mochwari, hadi mochwari. Ile maiti, ile maiti, ile maiti iliyotwaliwa na nguvu za giza, leo hii natia uhai, natia uhai kwa damu ya Yesu. Napenya, napenya kwenye maisha yako, napenya katika ulimwengu wa roho, navamia sasa ile kambi, ile kambi ya maadui, ile kambi ya maadui waliozunguka maisha yako, waliozunguka nyota yako, leo navamia, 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 napenya sasa, napenya sasa kwa damu ya Yesu. Ninaupanga, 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 nafyeka, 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 nafyeka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, ile mifupa, ile mifupa, ile mifupa, ile mifupa, ile mifupa inasogeleana, inasogeleana kwa damu ya Yesu, mifupa inasogeleana. Napenya sasa kwenye mifupa iliyokufa kwenye maisha yako leo, napenya katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, ninapenya sasa kwa jina la Yesu. Yesu natembea, Yesu natembea katika ulimwengu wa roho, ninapenya, ninauvua mwili, ninauvua mwili, ninazivaa zile silaha zote za rohoni, zote za Mungu. Ninapenya kwenye maisha yule baba, ninapenya kwenye maisha yule mama, mifupa iliyokauka leo hii natia pumzi ya uhai kwenye maisha yake, natia pumzi ya uhai kwenye ndoa yake, natia pumzi ya uhai kwenye mafanikio, natia pumzi ya uhai. Nagusa kwa imani, nagusa kwa imani, nagusa kwa imani uchumi wako, nagusa kwa imani mafanikio, nagusa kwa imani biashara yako, nagusa kwa imani ndoa yako, nagusa kwa imani afya yako, nagusa kwa imani kwa damu ya Yesu. Pumzi ya uhai, pumzi ya uhai, elimu yako nagusa kwa imani, watoto wako nagusa kwa imani, huduma yako nagusa kwa imani. Nasema ninapenya katika ulimwengu wa roho. Moto unaendelea kuwaka, moto unaendelea kuwaka. Leo narudisha ile mifupa yote iliyosambaratika kwa jina la Yesu. Wale maadui zako napenya sasa, napenya sasa, napenya sasa kwenye ulimwengu wa roho. Nagusa kwa imani, nagusa kwa imani, nagusa kwa imani. Ninayo silaha, silaha ya Mungu, silaha ya Mungu ambayo ni neno, ambayo ni neno, neno la Bwana linasema, ninasema natia pumzi ya uhai, mtakuwa hai kwa jina la Yesu. Mnaishi sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Leo natia pumzi ya uhai. Hebu nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, paza sauti yako, sema leo, Unaomba taratibu sana. Paza sauti yako, sema leo kila mifupa iliyokufa kwenye maisha yangu, mifupa yote iliyosambaratika kwenye maisha yangu, mifupa ya uhai, mifupa ya ndoa, mifupa ya uchumi, mifupa ya mafanikio, mifupa ya pesa, mifupa yote iliyosambaratika, sema Yesu we! Sema Bwana Yesu, sema natia pumzi ya uhai kwenye mifupa iliyokufa, kwenye mifupa iliyokauka, katika jina la Yesu. Sema leo kila mamlaka iliyosambaratisha ndoto zangu, ndoto zangu, mafanikio yangu, sema leo ninaipangua, ninaipangua, ninaipangua. Paza sauti yako, sema leo, sema mamlaka zote za mababu na mabibi ya mizimu, majini, majini, mapepo wa nchi kavu, wa baharini, sema leo, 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 sema nakamata antena zao, antena zao, majini wa nchi kavu, majini wa baharini, sema leo ninawakamata, sema nawakusanya, sema nawakusanya, majini wa anga, majini wa anga, majini wa giza, majini wote, sema leo ninawasogeza, ninawasogeza, ninawaporomosha, ninawaporomosha kwa damu ya Yesu. Sema leo achia maisha yangu, achia pesa yangu, achia mwili wangu, achia mawazo yangu, achia huduma yangu, achia kazi yangu. Sema leo. Napotoa unabii huu, ishara inaanza kutembea. Paza tu sauti yako, sema Bwana Yesu, sema ninashika majini wa mashimoni waliozamisha uchumi wangu, waliozamisha maendeleo yangu, waliozamisha huduma yangu, waliozamisha mafanikio, waliozamisha ndoa yangu, waliozamisha pesa yangu, waliozamisha elimu yangu, waliozamisha fani yangu, waliozamisha ndoto yangu. Sema majini yote ya makaburini, ya makaburini, sema napasua, sema napasua kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Sema jini yoyote wa majini, wa majini, wa majini, wa majini, lile lango la bahari analotumia, lile lango la mito analotumia, sema leo, sema leo ninamvua, ninamvua kama samaki. Sema leo, njoo, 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 lete hatima yangu, lete pesa yangu, lete uchumi wangu, lete huduma yangu, lete ndoa yangu, lete mafanikio, lete ndoto yangu. Sema leo, adui yoyote anayerarua maisha yangu, mafanikio, sema leo namkata, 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 namkata. Sema kila mchawi, kila mchawi aliyenizunguka, aliyenizibia hatima yangu ya mbeleni, sema leo, sema leo, sema leo, sema leo, Yesu we, Yesu we, Yesu we, piga huyo adui, piga huyo adui, piga huyo adui, mashariki, magharibi, kaskazi na kusini, juu ya anga, juu ya anga, chini ya ardhi, baharini, makaburini, lango lote la maadui, malikia na yule mfalme, chini mahaba, chini subiani, sema leo nasambaratisha, nasambaratisha, nasambaratisha. Sema nipishe, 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 nipishe. Moto mkali, moto mkali, moto mkali, moto mkali. Moto unawaka, moto unawaka. Endelea kusema nipishe, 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 nipishe. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chini mahaba, chini bahari, chini bahari, chini bahari, chini bahari, chini mashimoni, chini mashimoni, chini makaburi, kwa jina la Yesu. Uliyekamata uchumi wake, uliyekamata afya yake, wale wachawi na wakamata waliokuzunguka, na penya sasa kwa jina la Yesu. Sema leo. Kuna watu wamekutupia majini. Nasema na yule ambaye hata kauli yake anakosa kusema Yesu. Watu wamekutupia majini. Unaishi na jini ndani ya mwili wako. Nyanyua mkono wako mmoja juu hivi. Hivi. Sema ninachovya mkono wangu. Paza sauti yako, sema ninachovya mkono wangu kwenye damu yako Yesu Kristo. Sema ninachovya mkono wangu kwenye damu yako Yesu Kristo. Sema yeyote, jini lolote lililokaa ndani yangu, sema lile pando, pando la majini, pando la misukule, pando la mapepo, pando la misukule, pando la majini, pando la uganga, pando la mizimu, sema leo ninachovya damu, ninachovya damu. Sema Yesu eh, sema Yesu eh, sema ninapiga ile mamlaka inayoishi ndani yangu, inayoishi ndani yangu kwa damu ya Yesu. Endelea tu kunyosha mkono. Endelea tu kunyosha mkono. Endelea tu kunyosha mkono. Damu inaanza kutiririka sasa. Nasema damu inaanza kutiririka sasa. Nipo katika ulimwengu wa roho. Ninayaona mambo mengi kwenye maisha yako. Ninaona vitu vingi kwenye maisha yako. Yes. Hey, seke. Ninaona vitu vingi kwenye maisha yako. Mahali ulipo, nyosha tu mkono wako. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Naona adui zako wanaoishi ndani yako wanasambaratishwa. Majini yote yaliyoweka pango, majini yote yaliyokugeuza nyumba, leo yanaachilia misukule. Wewe, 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 mwachie kwa damu ya Yesu. Chomoka ndani yake, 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 chomoka ndani yake kwa damu. Nimesema rohoni, nimepenya kwenye roho, nimepenya kwenye mwili wake. Ninachambua sasa, ninachambua sasa. Wewe chini uliyekaa, wewe chini uliyekaa, unalo sikio, unalo sikio, na kupenya, na kupenya ndani yako. Nina moto, nina moto, nina moto. Mwachilie huyo, mwachilie huyo, mwachilie huyo, mwachilie huyo, mwachilie huyo, mwachilie huyo. Napenya rohoni, napenya rohoni. Nimezama, nimezama kwenye maisha yake. Achia, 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 achia. Nipo mochwari mahali unapoishi, nipo mochwari mahali unapoishi, nipo mochwari mahali unapoishi. Kwenye majini wenzako, nimepenya kwenye madhabahu kwa jina la Yesu. Ninatimua, ninatimua, ninatimua. We pepo uliyekaa ndani yake, unayetafuna damu yake, kwa damu ya Yesu leo napenya kwa moto. Mwachilie, mwachilie, mwachilie mifupa yote iliyokauka, mifupa yote iliyokauka leo inakuwa hai kwa jina la Yesu. Naomba ushike kichwa mahali ulipo. Shika kichwa mahali ulipo. Shika kichwa mahali ulipo. Nipo katika ulimwengu wa roho. Ile pembe waliokuweka kwenye kichwa chako, madhabahu walioiweka kwenye kichwa chako, uvimbe walioweka kwenye kichwa chako, kansa walioiweka kwenye kichwa chako, nasafiri mpaka hospitali. Nipo, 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 nipo kwa damu ya Yesu. Nipo kwa jina la Yesu. Huo uvimbe ninaukausha, hiyo kansa ninaiondoa, hayo majini ninayaondoa kwenye kichwa chake. Mawazo yake yamekuwa ni mabaya, mawazo yake yamekuwa ni mabaya. Leo ninachomoa ile mamlaka kichwani kwa jina la Yesu. Ndoto zilizokufa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, chomoka kwa damu ya Yesu.
Tayari. Makucha ya simba yanaondoka. Mauti inaondoka. Mauti inaondoka. Vilivyokufa vinakuwa hai. Maarifa yanarudi yaliyopotea. Tumaini linarudi kwa jina la Yesu. Mahali uliposema ee Bwana Yesu. Paza sauti yako, sema ee Bwana Yesu. Sema kuanzia sasa ninatia pumzi ya uhai katika mambo yangu yote yaliyokufa yawe hai katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Nimeomba na kuamini unakwenda kutia pumzi ya uhai. Amen. Sasa leo nimesema ya kwamba nitamgusa mtu mmoja mmoja. Wewe ambaye unayesema mifupa yangu iliyokauka nataka iwe hai, nataka iwe hai. Jambo lililokufa kwenye maisha yako, unasema nataka nikutane na mkono wa Yesu. Maanisha kutoka rohoni, maanisha kutoka rohoni. Sadaka hiyo utakayoitoa ni sadaka ya kuleta uhai kwenye mifupa iliyokauka, na utakapoitoa nitakugusa kwa mikono yako, na Yesu atakwenda kubadilisha, Yesu atakwenda kugeuza. Mimi ninakusimamia mambo ya rohoni. Kwa hiyo kile kilichokuwa rohoni mwako ambacho chenye uhai wa maisha yako, nataka leo Yesu aende akakizibue kikaanze kuishi kwenye maisha yako. Kamata sadaka yako wewe ambayo unasema ninaleta uhai kwenye mifupa iliyokauka kwa kuguswa na mkono wa mtumishi. Kwa kuguswa na mkono wa mtumishi. Kuna watu wanasema yupo na mgonjwa hospitali, hana kauli. Yesu anasema ana uwezo wa kuuisha na kuinua. Utasogea hapa mbele, nataka nikuguse. Nataka nimalizane na matatizo yako. Nataka nimalizane na matatizo yako. Na mimi ninafumba macho nikiomba hapa. Kabla hujanisogelea, wakati unapiga hatua ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu na kunifikia mimi, nataka mabadiliko uanze kuyaona hapo unapoanza hatua yako. Kabla hujanisogelea. Kabla hujanisogelea. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Wewe ambaye unasema nataka kuleta uhai kwenye biashara yangu, nataka kuleta uhai kwenye elimu yangu, nataka kuleta uhai kwenye huduma yangu. Sando hii ni neno la unabii linalotoka hapa. Mifupa iliyosambaratika itakusanyika. Mimi ninaomba kabla hujanikaribia. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, uliyemtia mafuta Nabii Ezekieli ya kumwambia kwamba atoe unabii juu ya mifupa iliyokauka, na kwa neno lako inaweza kuishi tena. Niko hapa mtumishi wako. Wapo watu mifupa yao imekauka sana, wanatamani kuona ikiwa hai, lakini leo umenituma kwao niwakumbushe habari ya mifupa iliyokauka, nami nimewapelekea ujumbe. Wanayo imani, wamekamata sadaka za kuinuliwa sana katika mifupa iliyokauka. Bwana Yesu, nitakapomgusa mmoja baada ya mwingine, nisimguse mimi, mguse wewe. Maana ukimgusa wewe, mguso wako ni wa ajabu, unabadilisha historia. Mguso wako Yesu unabadilisha historia. Ulimgusa Bartimayo kipofu akapata kuona tena. Najua utakapomgusa leo mtu huyu, matumaini yote yaliyopotea, na kama kuna adui anayemtafuna, akipiga hatua ya kwanza, akipiga hatua ya pili, akutane na nguvu zako, akutane na uwezo wako, katika jina lako Yesu Kristo. Yeyote atakayenisogelea, Bwana akutane na nguvu zako, akutane na mamlaka yako, katika jina la Yesu.
Njoo weke sadaka alafu kutana na mimi. Mifupa iliyokauka kuanzia sasa natia pumzi ya uhai kwa jina la Yesu. Nenda ukastawi sana katika maisha yako. Nenda ukastawi sana, yote yaliyokufa yakawe hai. Kuanzia sasa nabadilisha historia ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea, anza maisha upya. Mifupa iliyokauka maishani mwako inakwenda kuwa hai sasa. Kila kilichokufa na kilichouliwa na miungu ya ukoo na familia, pumzi ya uhai kwa jina la Yesu. Natoa unabii, natia pumzi ya uhai, kilichokufa kikawe hai kuanzia sasa. Nenda ukaanze maisha mapya, wazo lililokufa likawe hai. Pokea, nenda ukaanze maisha mapya. Natia pumzi ya uhai katika mifupa iliyokauka, mifupa iliyosambaratika, ninaikusanya na kuisogeza kwenye maisha yako. Mawazo yaliyokufa, natia pumzi ya uhai kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Nenda ukaanze maisha mapya na mafanikio. Yeyote aliyekuzunguka apigwe radi na kufa pale pale katika jina la Yesu. Pokea. Natia pumzi ya uhai kwenye maisha yako. Mifupa yote iliyokauka, mifupa iliyosambaratika, ninaisogeza kwa damu ya Yesu kuanzia sasa. Maisha yote yaliyopangwa na ndoto zako yaliyokufa, ninatia uhai kuanzia sasa. Nenda ukaanze maisha mapya na Yesu akakusaidie kuifikia hatima ya maisha yako katika jina la Yesu. Nenda ukaanze maisha mapya. Pokea. Natia pumzi ya uhai kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kila mamlaka iliyozuia pumzi ya uhai wa mafanikio yako kwa jina la Yesu, natia pumzi sasa. Ninakutoa hapa katika ulimwengu wa roho, ninakutuma uende ukafanikiwe sana katika jina la Yesu. Historia ya maisha yako inabadilika leo. Pokea, nenda ukafanikiwe sana. Natia pumzi ya uhai katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichokufa kwenye maisha yako, chochote, haijalishi ni miaka mingapi, ninarudisha vyote vilivyoibiwa kwa jina la Yesu. Leo hii ninakutuma uende ukafanikiwe sana. Ninakutuma uende ukastawi sana. Historia ya maisha ikabadilike kuanzia sasa. Pokea pumzi ya uhai kwa jina la Yesu. Nenda ukaanze maisha mapya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Natia pumzi ya uhai kwenye maisha yako. Chochote kilichokufa kikarudi kuwa hai. Ninakutuma uende ukafanikiwe sana. Ninakutuma uende ukastawi sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kuanzia sasa. Nenda ukaanze maisha mapya. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Sogea, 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 sogea. Katika jina la Yesu Kristo. Natia pumzi ya uhai kwenye maisha yako. Pokea maisha mapya. Pokea nguvu mpya. Pokea uzima mpya katika jina la Yesu. Ninakutuma uende ukastawi sana. Ninakutuma uende ukafanikiwe katika jina la Yesu. Pokea, nenda ukaanze maisha mapya katika jina la Yesu. Ninatoa unabii juu ya mifupa iliyokauka kwenye maisha yako, mifupa ya elimu, mifupa ya mafanikio, kwa jina la Yesu. Ninakutuma kuanzia sasa uende ukastawi, uende ukafanikiwe sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea maisha mapya kuanzia sasa, yenye amani na furaha, yenye utajiri katika ulimwengu wa roho. Pokea, nenda ukaanze maisha mapya katika jina la Yesu. Ninakutuma uende ukastawi, ninakutuma uende ukafanikiwe sana. Ninakutuma katika ulimwengu wa roho ukachipue, vikachipue vilivyokufa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakutuma kuanzia sasa, historia ya maisha yako ikabadilike unapotoka hapa. Pokea kwa jina la Yesu, nenda ukaanze maisha mapya. Ninakutuma kuanzia sasa, historia ya maisha yako ikabadilike. Ninakutuma uende ukastawi, ninakutuma uende ukabadilike, ninakutuma uende ukatajirike, ninakutuma uende ukaanzishe maisha mapya yenye mafanikio na yenye amani katika jina la Yesu. Ninakutuma uende ukafanikiwe sana. Pokea badiliko la maisha, pokea maisha mapya, nenda ukaanzishe maisha mapya katika jina la Yesu. Mahali ulipo ungemchapia tu Bwana Yesu makofi na vigeregere. Ongeza viwango vya makofi na vigeregere.
Nataka usimame kwa dakika moja tukamwombee Baba Niko. Simama kwa dakika moja. Nyosha tu mkono wako. Naomba imani zetu ziwe moja. Tunapopeleka maombi haya, tunapopeleka maombi haya, yuko hospitali, lakini yule anayeguswa kusema mimi sitaweza kufika hospitali kwenda kumwombea, mimi nataka kwenda kumwombea kule hospitali. Unasema mimi ninao mkono wa kupeleka, nitafika na wewe, nitafika na wewe. Lakini kwanza nataka nyoosha tu mkono wako, alafu safiri moja kwa moja mpaka pale hospitali alipo. Tuseme maneno haya wote. Nyosha tu mkono wako hivi, sema: Bwana Yesu, tunamweka mikononi mwako Baba Niko ambaye anateswa na malimwengu. Kuanzia sasa tunajua ya kwamba vipimo vimepita, gonjwa halijaonekana. Ni wewe tu unayefichua mambo ya sirini kuonekana, mambo ya gizani kuja nuruni, na uzima kurudi tena. Sema tunatia pumzi ya uhai kwa Baba Niko. Sema Bwana Yesu, natia pumzi ya uhai. Sema aishi tena, sema arudi tena, sema afya yake tunairudisha kuwa hai kwa jina lako Yesu. Sema tunasafiri, tunasafiri mpaka mahali alipo, katika kitanda alicholazwa, katika jina la Yesu. Sema inuka, sema inuka kwa damu ya Yesu. Ameinuka katika jina la Yesu. Kwa imani tuliyoomba, Yesu amemuinua. Mpige tu Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Leo tutaishia hapa, lakini nimekutuma uende ukafanikiwe, nimekutuma uende ukastawi, nimekutuma uende ukaanze maisha mapya, ndoto zako zilizokufa zikarudi tena. Kesho kuanzia saa 8 mpaka saa 12 ni siku ya wanawake duniani. Tutakuwa na semina hapa ya ujasiriamali, itafundishwa na mwalimu mpya kabisa. Sema amina mahali ulipo. Wanaalikwa watu wa aina zote, makabila yote. Jioni hapa kuanzia saa 8 kesho Jumamosi, mzitimize ndoto za wanawake duniani. Siku ya wanawake duniani, njooni muitimize ndoto yenu. Kutakuwa na walimu wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumamosi, wangapi wanasema nitahudhuria kwenye hiyo semina na nitimize ndoto za maisha yangu? Wangapi wanasema nitahudhuria? Mpigie tu Yesu makofi mahali ulipo. Mungu akubariki wewe ambaye unasema nitahudhuria, lakini pia nataka wewe ualike wenzako. Kesho kuanzia saa 8 kutakuwa na masomo mbalimbali, kutakuwa na mafundisho mbalimbali ya ujasiriamali, maisha na huduma, mwanamke kujitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke kujitambua ni siku ya wanawake duniani. Njoo malize hapa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Uijue ilianzaje, mlianzaje mpaka mmetengeneza siku ya wanawake duniani. Bwana Yesu asifiwe. Saa 8 mpaka saa 12. Sema amina mahali ulipo. Ninakualika, alika na wengine, na Yesu apate kukubariki. Basi mahali ulipo nitaomba usimame. Leo ni siku ya tatu ambayo tumesema tunamaliza kwa ile thamani ya maisha yako. Kesho tutakuwa na semina ya siku ya wanawake duniani tutakayoifanya hapa kanisani. Simama tu kwa miguu yako. Nitakuomba Jumapili uje na ile shilingi 1000 kwa ajili ya nauli ya mchungaji William Segera ambayo inahitajika 50,000. Mpaka sasa tuna 17,900. Kwa hiyo tunakuomba wewe ambaye mkono wako pia utasema mimi nitafanya zaidi. Tunataka 1000 yako tu ili tulifanikishe jambo. Jumapili tunakualika katika ibada ambayo itaongozwa na Pastor JJ. Kwa hiyo karibu kwa ajili ya kuhudhuria ibada hiyo. Nyosha mkono wako nikubariki. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya watu hawa ambao wametimiza agano lako la siku tatu za thamani ya maisha yao na siku tatu za thamani ya kujulikana kwako na kujulikana hapa katika ulimwengu huu wa dunia. Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya uponyaji wa leo uliofanya. Ninakushukuru kwa sababu ya uponyaji wa jana uliofanya. Ninakushukuru kwa sababu ya uponyaji wa Jumatano uliofanya. Tazama leo ni Ijumaa, wanapotoka hapa wanaelekea majumbani mwao. Nimewatuma ya kwamba waende wakafanikiwe na kustawi. Naomba wewe ukawe ni mwalimu wao, ukawaongoze katika njia iliyo sahihi, ukawaondolee makwazo yote, ijapo hayana budi kuja, lakini yule ayasababishaye tunampiga kwa jina la Yesu. Bwana, ukawatangulia wanapotoka hapa, ile amani walioiacha wakaikute zaidi. Na kuanzia sasa ninatangaza ufalme wa Mungu ukaishi ndani yao, na hata Jumamosi.
Kuanzia saa 8 ipo semina ya wanawake, siku ya wanawake. Ninakuomba Bwana uwape kibali watakaohudhuria, ukawape chakula chako, ukawatengeneze wewe, ukawafundishe wewe, ukawaumbie mioyo safi Bwana, kwa ajili ya maandalizi ya maisha mapya baada ya kusherehekea siku yao ya wanawake. Ninakuomba Roho Mtakatifu ukawaongoze hata katika ibada ya Jumapili, wakahudhurie Bwana wakiwa na shuhuda, wakiwa na matumaini, wakiwa ni watu wapya, wakiwa ni watu wakubwa ambao umewatoa chini na kuwaweka juu katika jina la Yesu. Wagonjwa umewaponya, wagonjwa umewaponya, umewainua waliodharauliwa, umewapa heshima kwa damu ya Yesu. Leo ninaachilia mafuta haya kwenye maisha yao. Yesu, nenda ukawaguse na kuwabariki na kuwainua katika jina la Yesu. Uende na amani, pokea muujiza kuanzia sasa, uende ukastawi na kutuma uende ukafanikiwe. Sema amina kwa jina la Yesu. Basi Mungu akubariki wewe ambaye umehudhuria. Ninakukaribisha Jumamosi kwenye siku ya wanawake duniani, lakini pia Jumapili kwenye ibada ya Mwende na amani ya Bwana. Mtakie jirani yako amani, mwambie nimetumwa niende nikafanikiwe.